Ni Riverside, California, mwaka 1994. Jina The Toxic Lady ama The Toxic Woman linatikisa vyombo vya habari nchini Marekani. Majina haya The Toxic Lady ama The Toxic Woman alipewa mwanamdada aliyekwenda kwa jina la Gloria Ramirez baada ya matibabu yake kuzua tafrani. Matibabu ya mwanadada huyu yalisababisha zaidi ya watu 20 kuugua, huku wengine yakiwaacha wakiwa wameparalyze. Chanzo kikiripotiwa kuwa ni sumu iliyokuwa ikitoka kwenye mishipa ya damu ya mwanadada huyu na kusambaa katika chumba cha matibabu, sumu iliyopelekea madhara kwa madaktari na wauguzi waliokuwa wakimhudumia. Sote tunafahamu ya kuwa sumu ina madhara kiafya. Sasa inakuwaje kupatikana ndani ya mwili wa mwanamama huyu? Twende sote. Ilikuwa ni majira ya jioni mwaka 1994, Gloria Ramirez anakimbizwa katika kitengo cha dharura katika hospitali ya rufaa ya Riverside. Na hii ni baada ya kuonekana ni mwenye mapigo ya moyo yanayokwenda kwa kasi sana na upumuaji wake ukiwa ni wa shida. Madaktari wanajaribu kumpatia dawa mbalimbali kwa lengo la kutuliza hali hii bila mafanikio. Dakika 15 baada ya Gloria Ramirez kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Riverside, hali ya Gloria inabadilika. Gloria anapata mshtuko wa moyo, mapigo yake ya moyo yanakata. Madaktari inabidi kutumia mbinu mbadala kwa ajili ya kurudisha mapigo yake ya moyo. Zaidi ya voltage 200 zinashushwa kwenye kifua chake kwa ajili ya kurudisha mapigo ya moyo, prosesi maarufu kama defibrillation. Baada ya kitendo hiki ndipo maajabu yalipoanza kuonekana kwenye mwili wa mwanadada huyu. Wakati kitendo kile kikiendelea, ngozi ya Gloria ilionekana ni yenye kung'aa mafuta, huku mdomo wake ukitoa harufu iliyonukia kama kitunguu saumu hivi. Hali hii iliwashtua sana madaktari, ikabidi wachukue sampo ya damu kutoka katika mishipa yake kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani kingine ambacho kinamsumbua mwanadada huyu, bila kufahamu ya kwamba pigo jingine lilikuwa likifata. Nesi Susan Kane alitoa damu kutoka kwenye mishipa ya mwanamama huyu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini katika mchakato, nesi huyu alihisi harufu mbaya sana, harufu iliyokuwa ikifanana na amonia ikitoka kwenye mishipa ya mwanamama huyu. Baadaye alikabidhi bomba hilo kwa daktari wa zamu Dr. Juri Gorichinski kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada tu ya kukabidhi bomba hilo kwa daktari wa zamu Nesi Susan Kane, cha ajabu alizirai na kutolewa nje ya chumba. Daktari naye Juri Gorichinski alianza uchunguzi wa damu hiyo, na katika uchunguzi wa damu hiyo aliona kama mabonge yenye rangi fulani hivi yakiwa yanaelea katika sampo ya damu. Haikuchukua muda, naye alianza kuhisi kichefuchefu pamoja na kizunguzungu. Baada ya hali hii, ilibidi atoke akakae katika benchi nje kidogo ya chumba cha matibabu. Wenzake baada ya kuona hali hii walitoka na kwenda kumuuliza kama yuko sawa, lakini kabla hajajibu kwamba yuko sawa, naye akazirai. Chumba kile kilikuwa kina wataalamu wengi sana, na mtaalamu mwingine aliyekwenda kwa jina la Maureen Walsh naye alifata akawa muuguzi wa tatu kuzirai. Baada ya kuonekana sasa matibabu ya mwanamama yule yamekuwa ni hatari kwa afya za wauguzi, amri ilitolewa kwamba baadhi ya madaktari inabidi watoke nje na wawaache wa madaktari walio katika suti maalumu waweze kuendelea kumfanyia matibabu mwanadada huyu. Matibabu ya kupambania maisha ya mwanamama huyu yaliendelea.
Baada ya dakika 45 za CPR na defibrillation,
Gloria Ramirez, the toxic lady, alipoteza maisha. Wiki kadhaa nyuma, kabla ya kifo chake, Gloria Ramirez aliweza kugundulika ni mwenye kansa ya kizazi, tena kansa iliyo katika steji za mwisho kabisa, kansa iliyokuwa imesambaa katika sehemu zingine za mwili. Baada ya kifo chake, mwili wake ulifanyiwa uchunguzi mara tatu kabla ya kuzikwa. Mwishowe iligundulika kuwa mwanadada Gloria Ramirez alikuwa akitumia madawa mengi tena kwa kiasi kikubwa. Alikuwa akitumia dawa ikiwemo Tigan, dawa ya kuondoa kichefuchefu. Dawa hii inapoingia mwilini huvunjika na kutengeneza amine, na uwepo wa dawa hii kwa wingi katika mwili wa mwanadada huyu Ndio ulichangia uwepo wa harufu ya amonia katika chumba cha matibabu. Vilevile Gloria alionekana alikuwa akitumia dimethyl sulfone kunywa na dimethyl sulfone cream kwa ajili ya kupakaa katika ngozi. Alikuwa akitumia dawa hizi kwa ajili ya kutuliza maumivu ya maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Dawa hii dimethyl sulfone iliaminika ni dawa ya ajabu na yenye uwezo wa kutibu magonjwa mengi miaka hiyo 1960. Ubaya wa dawa hii ni kuwa dawa hii ikikutana na oksijeni hubadilika na kuwa dimethyl sulfate, ambayo hii sasa ni sumu. Dimethyl sulfate ina uwezo wa kusababisha upofu, matatizo katika kupumua, kuzirai na hata kuparalyze. Mabadiliko ya dimethyl sulfone kuwa dimethyl sulfate ndiyo yalileta maafa kwa wauguzi katika chumba cha matibabu, na cream ya dimethyl sulfone aliyokuwa akitumia ndiyo ilifanya ngozi ya Gloria Ramirez
kuonekana ni yenye kung'aa mafuta wakati ule wa matibabu.